Kwa miaka 12 mfululizo, wakati waandishi wapya wakiwa 206 wanaoshiriki kwa mara ya kwanza.
Kwa upande mwingine, Kajobe Mkajanga amesema kuwa makundi ya kushindaniwa yameongezeka kutoka 18 kwa mwaka 2020 hadi kufikia 20 kwa EJAT 2021.
Makundi ya kushindaniwa yameongezeka kutoka makundi 18 mwaka 2020 hadi kufikia 20 kwa EJAT 2021, ambapo makundi ya utawala bora na uwajibikaji pamoja na kundi la habari za ushirika yameongezwa. Jopo la majaji wa tuzo za umahiri wa uandishi wa habari Tanzania 2021 wameapishwa leo kama mlivyoshuhudia, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya kuanza kupitia kazi zilizowasilishwa kushindanishwa ili kupata kazi zilizo bora katika uandishi na kuzitambua. Washindi wa EJAT 2021 na wa tuzo ya mafanikio katika maisha ya uandishi wa habari 2022 watakabidhiwa tuzo zao katika kilele cha tuzo za mwaka huu mnamo Mei 28. Mei 28, na hafla hii itafanyika Dar es Salaam katika hoteli ya Serena.
Aidha, jaji mstaafu Robert Makaramba amewataka majaji hao kufanya kazi kwa kuzingatia kiapo chao.
Kuna maneno mmeyatamka hapa kwamba utafanya hiyo kazi yako kwa umakini bila upendeleo na kwa uwezo wako wote. Sasa hili ni jukumu zito na linaenda kwenye kile kitu kinaitwa maadili ya ujaji. Haijalishi wewe ni jaji wa mahakamani au jaji wa mahali pengine, kama unashughulikia haki za watu, wewe kazi yako unayofanya unamwakilisha Mwenyezi Mungu. Hilo ni jambo la muhimu, na hakuna sheria ya kumbana jaji wa tuzo, ila utabanwa kwa nafsi yako wewe mwenyewe. Nafsi yako ikikusuta, utajua kabisa hujatekeleza wajibu wako.
Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.